Motherhood Explained. Leo najaribu kuelezea mambo yanayotufika wanawake, hasa pale tunapokuwa tumeamua kwamba sisi jamani, sisi ni kina mama. Ni safari tamu, safari ngumu, safari ambayo inatuletea mabadiliko ya mitazamo, inatuletea mabadiliko ndani ya mapokeo, na mwisho kabisa ni safari ambayo inatupeleka tu enjoy sisi kuwa wanawake. Yes. Ninapoangalia motherhood, kila mtu atasema cha kwake. Mi nimejaribu kupita pita maeneo mengi, nimeongea na watu wengi ili wote niwaombe wanisaidie ni kitu gani amekifeel kwa muda ambao yeye amekuwa mama. Mwingine ndio kwanza naanza, ana mtoto mmoja amejifungua hata mwaka hujapita. Nimeongea na wengine ambao miaka 20, 30 wamekuza watoto, na nikapata nafasi ya kuongea na mama ambaye amekuza mtoto sasa hivi ana miaka 60. Mtu mzima sana Mama Agi, mtu mzima sana. Nilipata nafasi ya kuongea naye. Kwa hiyo nilipokwenda pale nilikuta three generations ambazo nilipata maono ya mama yule bibi, nikapata maono ya mtoto ambaye ndio huyo Mama Agi ambaye sasa hivi she's around 60, 60. Nikapata nafasi ya kuongea na mjukuu ambaye yeye ndio watoto wake sasa hivi ni wakubwa wakubwa, akanipa experience yake. Na nilipotoka hapo nikaenda nikatafuta binti ambaye ndio kwanza amezaa. Kwa hiyo ni sawa na nimeongea na four generations tofauti, na kila watu wametoa mitazamo yao tofauti. Sema hivi ni combination of a lot. This is what I come up with. It's a combination of a lot. Kila mtu ana mapokeo yake na kila mtu ana mtazamo wake, lakini kubwa ambalo nimelipata vizuri sana, motherhood is a struggle. Hatuwezi kuikimbia hiyo. It's a really struggle. It's a raw emotions. Unajua una feel to the core, husimuliwi ya mtu, lakini ni ya kwako ya ndani, they are raw emotions. Ni an experiences, ni mchanganyiko wa experience ambazo kuna siku zitakupandisha juu, kuna siku zitakushusha chini, kuna siku zitakulaza flat. Lakini uzuri wake within the motherhood unapata hopes za hali ya juu ambazo zinakupa nguvu na ujasiri wa kusimamia nafasi yako. Ndani ya mama kuna lot of dreams. Yes, yani unamwangalia mtoto wako, unampangia hiki, unawaza hiki, unaenda huko. Hizo zote ni nguvu za kuwa mama. Tunasema hivi, kila mama ana njia yake, kila mama amepita njia yake, na kila njia tuliyopitishwa na Mwenyezi Mungu, kila njia ina makusudi yake, kwa sababu nilivyopata watoto mimi sivyo ulivyopata wewe, sivyo alivyopata mwingine. Unavyolea watoto wako tofauti kila mahali, watu wanaomzunguka watoto wako watu ni watu tofauti, mazingira tofauti, wengine wako Ulaya, wengine wako China, wengine wako India, wengine tuko Tanzania. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nimekikusanya kote, pamoja na kwamba it's a struggle, it's a emotional, it's a experience za ajabu ajabu, reward is the same. Yaani wote tukikaa tukaangalia watoto waliotupitisha sisi kuwa mama, zawadi ambayo Mungu anatupa at the end of the day, wote ni watoto vyovyote watakavyokuwa, lakini ndio zawadi yao. Lakini natamani nikwambie hivi, mwanamke mwenzangu, let's cherish this. It's a privilege Mungu ametupa. It's a privilege. Let's enjoy motherhood. Kubwa kabisa, let's embrace it. Kwa matamu yake, kwa machungu yake, kwa vurugu zake, lakini all in all is the best blessing and reward from God. Sasa Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea in motherhood, lakini kwanza nilitamani kuangalia mabadiliko, changes ambazo zinakuja kwetu by being a mother. Nimeangalia, yani ina nafasi to bring the best or the worst out of us. Being a mother, hey, it's trying, it's yani sijui hata nielezeje. Unaweza ukapitishwa mahali ukamuuliza Mungu, kwa nini unanipitisha kwenye majaribu haya? Unataka nifanye nini out of this? Na kuna wakati unapita sehemu tamu. Kwa hiyo ina nguvu ya kututoa, ya kuonyesha nguvu zetu zilizo nzuri, lakini at the same time being a mother ina nafasi ya kutoa vitu, yani ule ugumu wetu. Yes, that's why nimeita it brings the best and the worst of us out ndani yetu. Yani na hiyo nguvu kabisa, the motherhood. Kila wakati life changes. Yeah. Na bahati mbaya they change in every direction. Bahati nzuri they change in every beautiful directions. Hii ni misimu ya kuwa mama. Unapitishwa kwenye milima na mabonde, mteremko unafika, unakutana na bahari, unaogelea, unavuka upande wa pili. Wakati ikiwa mambo yanabadilika, unaweza kujikuta out of control. Yeah, unashindwa kabisa, hujui wapi pa kwenda. The changes are too huge. Umeanza kuumia leba, maumivu ambayo hujawahi kuya experience. Unapita watoto hawalali, vurugu, watoto wanaumwa. Inaenda mara puu mtoto amekufa, mara puu umepata mimba tena. Yani ni changes tofauti. Na bahati mbaya, wakati tunapita kwenye haya yote, hisia zetu zinagongwa, hisia zetu zinapigwa, hisia zetu, yani ile misimu yote unayopita ina involve hisia zetu. Kwa kuna wakati kwa wengine motherhood imetufanya kuwa very strong, na kuna wengine motherhood imetufanya kuwa waoga wa maisha. Kuna wengine motherhood imetufanya tumethamini mno maisha, na wengine motherhood imetufanya tuchukie maisha. Kwa hiyo whatever the changes you go through, whatever the changes umepitia for just wewe kuwa mama, inua mikono, mshukuru Mungu and cherish the msimu unayopitia. Lakini kitu cha pili, struggles. Ha. Struggle ya kwanza ya mama is kujaribu kuwa mtu perfect kwa mtoto wake. Yaani mtoto wako akikuona akuone wewe ndio kila kitu. Tuna struggle mno kwenye hili. Unatamani watu wa nje wakimwangalia mtoto wako waseme yes, huyu mtoto amelelewa, mama yake amejua cha kufanya. Kwa hiyo katika hizi struggle afya yetu inadhurika sana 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 sana. We struggle na stress, we struggle na depression, yani we struggle na vitu vingi sana. Na wakati mwingine unajaribu kumlea mtoto wako kwa maisha ya hivi, lakini kuna mtu anakuja anaingia anataka kuvuruga, unaanza tena ugomvi na watu wa nje. Na wakati mwingine ni sisi ndio tunaovuruga, watu wa nje wakija wakituambia tunashikwa na hasira. All those are struggle. Tunajitahidi sana kuinvest ndani ya watoto wetu kila tunachoweza, kila tunachoweza. Tuna struggle, tunakutana na dunia ya nje, tunakutana na yeye na nafsi yake. Saa nyingine Mungu ametupa mtoto very strong willed, hatujui bahati. Yani kuna wakati tunakaa tunaangalia bahati, Mungu ndo anakupa kadalili fulani pap, unagundua oh, kwa hiyo huyu wangu ni wa hivi, unajua jinsi ya kwenda naye.
Tuna struggle mno kutengeneza boundaries kati yetu na watoto wetu, na kuna wakati tunakosea. Badala ya kutengeneza healthy boundaries, tunatengeneza boundaries ambazo they are very toxic. Badala ya kuwasaidia hiyo mipaka tunayoweka, badala ya kuwasaidia watoto, hiyo hiyo mipaka ndio inaenda kuvunja watoto. Juhudi yote umeweka, ghafla imepotea, alafu unajiuliza, Mungu, kwani mimi nilikuwa wapi? Kwa hiyo in a motherhood tunapitia struggles, tunapitia a lot of changes. Lakini ya tatu, job description yetu inabadilika. Ukiwa ndani ya nyumba, hata kama wewe ni DG huko nje, kuna siku utakuwa nesi, kwa sababu chochote kitakachotokea utaruka. Tunatamani kutoa unconditional love kwa watoto wetu. Sisi ndio take care, sisi ndio source ya kuweka nourishment ndani ya watoto wetu, wale vizuri, wawe na uwezo wa kuwaza vizuri. Kwa hiyo job description inabadilika. Wewe leo mama, kesho wakili, kesho hakimu. Hiyo ni kitu ambayo kina mama wengi tumeiexperience. We become the nurturer. Tunapanda, tunamwagilia, tunafanya hiki, yani with lots of love, na tunapita kwenye majaribu, lakini tunajitahidi. Kwa hiyo kila wakati, mama mwenzangu, motherhood you have kuwa kinyonga, you have to be very flexible. Yani ukiweka certain rigidity ndani yako, umama unakuwa mgumu sana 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 sana. Natamani niangalie, yani wakati ukiwa unapita through this changed job description, majukumu yako yanabadilika, hisia zako zinaingia pia, na ndio sababu kina mama ni rahisi sana kupata depression na maisha yetu kuwa very stressed out, sababu tunachojitahidi kujenga is a pride kwa watoto wetu. Vitu vinaharibika, we go through shame. Puh, mwangalieni alikuwa anahisi hivi na hivi, kesho kutwa amefanya kitu, yes, we cheer up. Oh, kila wakati kina mama we are overwhelmed na malezi ya watoto. Yes, that's a motherhood. Alafu kuna mahali pengine nikielezea vizuri sana, kitu cha nne, am I enough? Hii inatusumbua sana. Hivi mimi ni mama mzuri? Hivi ninachofanya kinatosha? Hivi sipitilizi? Hasa ukikaa kwenye maisha ambayo kuna watu pembeni wanajaribu kukupima kila wakati. Watu wote tuna nafsi tofauti, lakini hili swali la kujiuliza, hivi nafanya kitu sahihi? Ya mnaonisikiliza pia mtajiuliza hicho kitu. Naomba nikwambie, hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa mama, kwa sababu most of the time we're so overwhelmed. Kitu cha tano ambacho nakipenda hivi ni cha tano, cha nne, moja, mbili, tatu, yes, cha tano, it's enlightenment. Jamani, umama unatufungua masikio, macho, ufahamu na kila kitu. Yaani inaingiza kitu tofauti mno ndani yetu. Yes, kila siku wewe kama mama kuna kitu kinaongezeka. Kitu kikikudisappoint ni hisia tu, lakini kumbuka kwamba kila siku as a mother you learn. In a motherhood it's a roller coaster. Yani una juggle vitu vingi, lakini at the end of the day ufahamu wako, patience yako, yani kuna vitu vingi vinakuja na vinakutengeneza unakuwa imara zaidi. Nilifanya kosa hili kwa mtoto wa kwanza, kwa mtoto wa pili hapana, sitaki hilo kosa lije litokee. Kila wakati tunakaa na kusema hivi, kesho labda itakuwa nzuri, kesho labda itakuwa nzuri. Very strange. In motherhood, kila siku haitabiriki. Watoto wakiwa wadogo na wakiwa wakubwa, matatizo ni tofauti. Wanasema hivi, smaller kids, smaller problems. When you get a bigger kids, huge problem. Kwa hiyo it's important tuwe tayari kwa vitu kama hivyo. All in all, Motherhood, it makes you so much better as a person. Yaani inakuingizia maana kubwa sana ya mwanamke ndani yako. It's a huge enlightenment. Yaani wacha watu waseme lolote, lakini motherhood makes you a better person ndani yako. That's it. Lakini kwamba ukishakuwa that better person, familia sasa ndio inabeba kila kitu na maana kamili, kwa sababu wewe ndio unayetengeneza furaha ya watoto, kila kitu. It's boring sometimes and very monotonous. Unafanya vitu hivyo hivyo kila siku, unafanya vitu hivyo hivyo asubuhi mpaka jioni, lakini at the end of the day motherhood is the best thing ever. Natamani kusema hivi, it's a journey. Being a mother, it's a journey. A motherhood, it's a journey ambayo tunajifunza kila siku. Leo it's cool, kesho it's madness, kesho it's chaos, lakini at the end of the day always it's fun. Always motherhood is fun. Kwa kumalizia, natamani kusema motherhood is hard, is the biggest challenge wanawake tuna face. Yes, yani popote pale motherhood is a challenge. Every woman life lazima ipite